Ziko hatua mbalimbali za tunaziita hatua za kiutawala ambazo zinaweza kuchukuliwa endapo kuna ukiukwaji wa sheria ya huduma ndogo za fedha. Kwanza kabisa katika ukiukwaji wa sheria, kwa mfano inapotokea kwamba kuna mtoa huduma katika huduma ndogo za fedha anatoa huduma bila kuwa na leseni au bila kupata usajili rasmi. Ziko sheria, ziko hatua kwa mfano za adhabu ya faini au kifungo. Kwa upande wa watoa huduma ndogo za fedha wa daraja la pili, mtu anapobainika kwamba amekutwa akitoa huduma hizi bila kuwa na leseni ya Benki Kuu, anakumbwa na adhabu ya kwenda jela kati ya miaka 2 mpaka miaka 5 au faini ya shilingi milioni 20 mpaka milioni 100 au vyote kwa pamoja. Huko inapotokea mtu anakiuka sheria na kanuni, ziko tunaziita adhabu za kiutawala ambazo zinaweza kutolewa. Na hizi zinaweza kuwa kwa mfano kuwekewa zuio la kutoa gawio katika mwaka husika au kusimamishwa shughuli zote za utoaji wa mikopo na uwekezaji. Sambamba na hayo, adhabu nyingine ambayo inaweza kutumika ni ile ya kutoa onyo kwa aidha wamiliki au wakurugenzi au kwenye bodi ya ile taasisi husika au mtoa huduma husika. Lakini pia upo uwezekano wa kuwa na adhabu nyingine, hata kwa mfano ya kufutiwa leseni inapoonekana kwamba mtoa huduma ameshindwa kukidhi matakwa ya leseni, taratibu ambazo zinatakiwa kuzifuata katika uendeshaji wa biashara yake. Pia Benki Kuu inaweza kumnyang'anya leseni yake. Ya usimamizi unaofanywa na Benki Kuu uko katika namna kadha wa kadha. Usimamizi wa namna moja tunauita usimamizi wa kwenda kwenye tunaita on-site examination au on-site supervision. Hii ni usimamizi ambao wataalamu wakaguzi wanakwenda kufanya ukaguzi katika taasisi husika au katika mtoa huduma husika ili kujiridhisha kama mwenendo wa uendeshaji wake wa biashara unafuata taratibu na kanuni. Lakini pia uko utaratibu mwingine wa kufanya usimamizi kwa kupitia taarifa ambazo tunazipokea kutoka kwao. Taarifa hizi zinatupa mrejesho kwamba mtoa huduma huyu anafanya huduma kwa kuzingatia kanuni na sheria ambazo zilizopo. Lakini tunapoona pia kwamba mtoa huduma anaenda sivyo na utaratibu, tunaweza kufanya kitu ambacho tunakiita ukaguzi wa ghafla ambao timu ya wataalamu pia itakwenda pale katika ili yote ni katika kujiridhisha kwamba mtoa huduma anaendesha shughuli zake kwa kufuata taratibu na kanuni. Changamoto kubwa sana ambayo tunaiona ambayo imejitokeza kubwa na ya kwanza ni ya uelewa. Tunaona kabisa kwamba kuna gap kubwa ya elimu kati ya, na changamoto pia inakuwa kubwa hasa swala la uelewa linapokuwa kwa upande wa watoa huduma. Tunaona pia kwamba tunazungumzia hili kwa sababu mtoa huduma pia ana wajibu wa kumwelewesha mpokeaji wa huduma kabla hajampatia huduma. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna changamoto hapo na tunaona kama solution tulionayo kama suluhisho ni kuendelea na bidii za kutoa elimu kwa watoa huduma, lakini pia sasa tumeanza na elimu pia kwa watumiaji kama ambavyo tumekwisha ongea hapo awali. Benki Kuu inakuja na kampeni ambayo tunaita Zinduka, Usiumizwe, Kopa kwa Maendeleo, kwa sababu tumeona pia walaji nao wana changamoto nyingi za kwamba wanaingia kwenye mikataba bila kujua vigezo na masharti. Wanaingia kwenye mikataba bila kujua kwamba huyu ambaye anatoa huduma hii anafuata leseni au anapata taratibu stahiki. Lakini pia wanaingia kwenye watoa huduma ambao hawawafahamu, hawajui vigezo na masharti ambao wanayatoa. Na kwa hiyo kampeni hii inalenga katika kumwelimisha mlaji, kumwelimisha mtumiaji kuwa makini, kuhakikisha kwamba anaenda kupata huduma yake ya mikopo kwa taasisi zilizorasimishwa, lakini pia awe na uhakika wa kujiridhisha kwamba amesoma na ameelewa vigezo na masharti, na mwisho aondoke na nakala yake. Tumegundua kwamba changamoto inatokea pia watu wengi wanaopata mahangaiko kwenye mambo ya mikopo. Utakapowauliza anipatie nakala ya mkataba ambao uliingia, Na mtoa huduma ili tuweze kujua vigezo na masharti vilikuwaje, wengi wanakuwa hawana nakala. Kwa hiyo tunatoa hii kampeni na tunataka kuianzisha nchi nzima na tunategemea kwamba vyombo vya habari vitatusupport sana kwenye hili. Imeanza tayari, lakini kwa urasmi zaidi tunategemea mwaka ujao wa fedha, mwaka unapofika kuanzia Julai na kuendelea, itazinduliwa rasmi na kutakuwa na mambo mengi ya elimu kwa umma kupitia redioni, kupitia mitandaoni, kupitia mihadhara mbalimbali na kadhalika. Mpaka sasa tunaona kwamba sheria kama sheria ya huduma ndogo za fedha haina mapungufu makubwa ya kimsingi. Ni sheria ambayo iliangaliwa vizuri, imeundwa vizuri, ina malengo mazuri. Kama ni maboresho ambayo yanategemewa kutokea, labda sio kwenye ngazi ya sheria, labda ni kwenye ngazi ya sera na kwenye ngazi ya kanuni, lakini kwenye ngazi ya sheria tunaona kama sheria imekaa vizuri. Kwenye upande wa kanuni labda kuna maboresho ambayo yanaweza kutokea kwa sababu ya kuzifanya ziwe halisi zaidi kulingana na kundi husika. Kwa mfano, zile kanuni za daraja la pili ambazo tunategemea kuzifanyia maboresho zaidi ni kwa sababu baada ya uzoefu wa hii miaka 4 tumegundua kwamba viko vipengele vingine ambavyo vipo kwenye ile kanuni pengine vinambana mno mtoa huduma, labda tutavifanyia lakini kwa upande wa sheria kama sheria tunaona imekaa vizuri na hatuoni kama inahitaji maboresho mengi ya kimsingi.